Mwenyekiti huyo ni kama yuko mafichoni, kwani alitangaza azma ya kujiuzulu, lakini mpaka sasa hajajitokeza kunyoosha maelezo kama bado ana dhamira hiyo au alikuwa anatishia nyau. Umepita mwezi mmoja kukiwa kimya, ghafla mwenyekiti huyo ameibuka na kuvunja kamati ya mashindano iliyokuwa inaongozwa na Isaac Chanji. Akizungumza kwa niaba ya mwenyekiti huyo, kaimu katibu mkuu wa Yanga Baraka Deusdedit amesema kamati mpya ya mashindano itaongozwa na mhandisi Paul Malume.
Kwa hiyo mwenyekiti amevunja rasmi kamati ya mashindano iliyokuwa chini ya mjumbe wa kamati ya utendaji iliyopita Mhandisi Isaac Chanji mara moja kuanzia sasa. Mwenyekiti wa Yanga, Young Africans Sports Club, kwa mamlaka alionayo ya kuteua wajumbe watatu wa kamati ya utendaji amemteua Mhandisi Paul Malume kuwa mjumbe wa kamati ya utendaji mpya, na pia amemteua Mhandisi Paul Malume kuwa mwenyekiti wa kamati ya mashindano mpya mara moja kuanzia sasa.
Katika kamati hiyo mpya ya mashindano, Manji amemrudisha kundini Abdallah bin Kleb na Moses Katabalo.
Bwana Mustafa Ulungo, Mhandisi Mahende Mugaya, Bwana Abdallah bin Kleb, Bwana Jackson Maagi, Bwana Samuel Lukumai, Bwana Hussein Nyika, Bwana Athman Kihamia mjumbe kutoka Arusha, Bwana Felix Felician Minde huyu ni mjumbe kutoka Mwanza, Bwana Leonard Chinganga Bugomola.
Manji anasema kuvunjwa kwa kamati ya mashindano ya zamani haina uhusiano na timu hiyo kufanya vibaya katika mashindano ya kimataifa, bali ni kujenga na kuboresha Yanga imara. Ahmed Ally, Star TV, Dar es Salaam.